Injuries following the accident at Gilgil this morning. The victim was one of seven men who were admitted to the St. Mary's Hospital in Nakuru. 19 people died this morning on the Nakuru Highway after a Busia-bound bus collided with a trailer. The accident occurred at Mbaruk area. Rift Valley Traffic Enforcement Officer Zero Arome led rescue operations immediately after the accident occurred at 3 a.m. A survivor said the 52-seater bus christened Flashlink was carrying more than its capacity. The bus belongs to the Superhighway Sacco and plies the Githurai 45 route. Arome said police officers were still counting the bodies as some were trapped in the mangled wreck. Arome said the injured were rushed to the St. Mary's Hospital, adding that they had information that the bus driver survived and escaped immediately after the accident. Nakuru County Police Commander Hassan Barua confirmed 18 people died on the spot.
Wakatuambia tukakata tikiti, wakatuambia gari hiyo gari yenye Climax ati imejaa, tuingie gari ingine next. Sasa kuingia next, wakaanza kubishania huko kwa uwanja, nani driver, nani driver. Sasa after kubishana nani driver, driver mwenyewe akarudi akalipwa. Tukaenda kwa mafuta, gari kawekwa mafuta, tukapanda. Sasa tukiwa tumepanda sisi hata tulikuwa usingizi. Ndio tulikuwa mimi, sister yangu na mamangu mdogo na mamangu mkubwa. Sasa sisi dakika kidogo karibu kufika hapa na karibu Nakuru, nasikia basi ikianza kurori. Ina swing pande ile na pande hii. Kusikia ni lori ikakata. Tulikuwa mimi, mamangu, mtoto wa sister yangu na sister yangu. Sasa mamangu mdogo ndio ameumia wakiwa na sister yangu. Wako hapa kwa hiyo hospitali ya St. Mary's.
Leo asubuhi kama saa 8 asubuhi, tulikuwa na accident mbaya hapa mahali inaitwa Soysambu. Tuko na lori ya Superhighway Sacco ambayo ilikuwa inatoka pande ya Nairobi ikielekea pande ya Nakuru, na ilipofika hapa ikawa inataka kuovertake trailer na ikakutana na trailer ingine ambayo ilikuwa inatoka Nakuru na wakagongana head on collision, na tumepoteza watu 18 ambao walikuwa kwa basi. Wengine wale wameumia wamepelekwa St Mary's Hospital hapa Gilgil.